Hapa na kukuelewa. Msikilizaji, pia hapo ulipo unaweza kusema lolote kuhusiana na mwanamke ambaye leo tuko naye hapa, ambaye anamiliki taasisi ya Mama Health na akiwa ameianza taasisi hiyo baada ya kuona kwamba kazi ya ukunga mama yake alikuwa anaifanya lakini katika mfumo ule wa kizamani. Baadaye akaona kwamba kuna haja ya kumsaidia mama kupata vifaa ambavyo vitamwezesha afanye katika mfumo huu wa kisasa, lakini hasa katika maeneo ya vijijini ndiko ambako yeye shughuli zake anazifanyia, kwa sababu mjini anaona kwamba watu wameelimika. Unajua kuna mtu sasa hivi hapa anaposikia kwamba wewe unamiliki taasisi ya Mama Health, anaona kama ni process ndefu sana kuianzisha taasisi, anaona kama kutakuwa na mlolongo mkubwa sana. Lakini kuna mwingine pia anatamani kuwa na taasisi kama wewe, lakini anaona kama atawekeza zaidi mpaka aje aanze kurudisha zile faida, anaona kama itachelewa sana. Hebu tuambie kwako wewe, unaonaje, kuna urahisi kwa mtu kuja tu na taasisi kama hii na kuweza kufanikiwa au kuna nini hapo?
Kitu cha kwanza mimi ninachoona ni utayari wa mtu. Kwanza uwe tayari na kile kitu unachokifanya. Sio ukasema mtu kaanzisha taasisi na mimi naanzisha, je, inatoka moyoni au una lengo la kusaidia jamii yako? Unapokuwa na ile ari ya kufanya kitu fulani au ya kufanya jambo lako, inakuwa ni rahisi kwanza kufanya. Hauwezi tu kaanzisha taasisi bila kujua nini nakifanya na kitakuwa na matokeo gani mwisho wa siku, au nikifanya kitamsaidia nani, yule ambaye ninamlenga kitamsaidia na mimi kitanisaidia. Baada ya hapo kishakuwa na ile ari na ule uthubutu wa kuifanya, hamna ugumu mwingine ambao unaweza kukutokea. Kingine kitakachofuata ni kufuata taratibu za kisheria, lakini kile kitu kwanza kiwa moyoni mwako, nataka kufanya kitu fulani kwa sababu ya kusaidia jamii.
Kuna mtu mwingine anafikiri labda mpaka uwe na fedha nyingi ndio unaweza kuanzisha taasisi.
Sio kweli, kwa sababu mimi natokea kijijini kama nilivyoelezea, na mama yangu anafanyia ukunga kijijini. Kwa hiyo kusema kwamba uwe na hela nyingi sioni kwamba ni sababu, lakini unaweza kuanza kidogo kidogo. Hata mimi kwenye kuanza kukusanya hicho huo mfuko wenye hivyo vifaa vyote, sikuanza na mifuko yote kwa wakati mmoja. Nilikuwa nanunua kimoja kimoja na kiipitia na kielewa vizuri kinavyofanya kazi, kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo sio lazima kwamba uwe na hela kubwa, hapana. Hela zenyewe unaweza ukapata na ndugu, mama anaweza akakupa, wewe mwenyewe kama umejiwekea kidogo unaweza ukaanza kile kitu.
Kuna mashirika mengine yoyote ambayo yameanza kushirikiana na shirika lako wewe?
Nimeshirikiana na mashirika kama matatu. La kwanza ni Apps and Girls. Apps and Girls ndio ambapo nilijifunza kutengeneza tovuti, website na masuala ya tehama na ujasiriamali kwa ujumla.
Ndiyo.
Lakini pia kuna shirika la Tuvuke Wote Organization ambao liko hapa pa Dodoma, nimefanya nalo. Na shirika nyingine inaitwa Save Mama Foundation, na wenyewe nimejishirikisha nayo kwa ajili ya kufanya. Na ninaendelea kutafuta mashirika ambayo tunaweza tukasaidiana kuwafikia wamama wengi ili kupunguza hivi vifo ambavyo vinatokea.
Jamani, ndio hivyo tena, mwanamke mwenzetu huyu mpambanaji. Jamani, kwanza ukimwangalia huwezi kumdhania, kwa sababu unajua kuna watu wengine wamezoea kwamba mtu akiwa level fulani hivi ndio anaweza kufanya haya mambo, lakini wewe mwenyewe ukimwangalia utagundua kwamba hata wewe hapo ulipo leo ukiamka ukiwa tayari, kisemeo chake kwamba mtu awe na utayari wa kufanya jambo, ukiwa tayari unaweza kabisa kuamka na kufanya kitu ambacho kitasaidia jamii, kwa sababu yeye sasa hivi ni anasaidia wanawake na watoto katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kutokomeza vifo vitokanavyo na wanawake na watoto, vifo vya uzazi.
Kwa kweli. Mm. Kabisa.
Yaani yeye anahakikisha kwamba anashiriki kikamilifu, lakini wakati huo umemsikia anashirikiana pia na mashirika mengine ambayo yana lengo hilo hilo la kutokomeza vifo vitokanavyo na uzazi.
Mhm.
Kipi ambacho leo unawaambia wananchi hasa kupitia hii taasisi yako mpya?
Ninachowaambia ni kwamba waendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu, lakini pia waingie kwenye website yetu kwa ajili ya kujisajili. Na kikubwa tunatafuta kwamba kwa sababu kuendesha taasisi ni changamoto, hasa upatikanaji wa hivi vifaa pa kuvipata, kwa sababu changamoto nyingine ni wale wa mama. Mama mwingine unamuona ana shida ya hivyo vifaa lakini hana chochote. Kwa hiyo inakubidi uanze kutoa, umpe tu kwamba atumie. Installment anashindwa kutoa ile kidogo kidogo inakuwa ni changamoto kwake.
Kwa hiyo tunatafuta wadau kama mtu anaweza kuchangia chochote kwa ajili ya kuwasaidia wamama, kwa sababu hali vijijini bado ni mbaya, akina mama wanakufa na watoto pia wanakufa. Kwa hiyo tunatafuta wadau wa kutusaidia kwa ajili ya kupata hivi vifaa kwa wingi, ili sio lazima kuwauzia tu hawa wakina mama, lakini pia kuwapa ili kuepusha vifo na kuunga serikali mkono jitihada zao. Lakini kitu kingine pia tunatafuta wadau wa teknolojia kama wapo, kwa sababu sasa hivi natumia message za kawaida kwa kutumia simu ya mkononi ya kwangu, natumia message wale wa mama, sio mama wote ambao wanasoma. Mtu anaona namba ni mpya, hawezi kusoma ile message, mwingine anasema za mitandao, mwingine anasema matapeli, lakini kumbe kuna elimu unampatia kwenye ile message. Kwa hiyo tunatafuta wale wadau ambao wako teknolojia au mdau yoyote ili tuweze kupata zile code za kutuma message. Mfano zile inakuja Tigo, unajua kabisa hii message inatoka Tigo. Vodacom inatoka Vodacom. Kwa hiyo tunataka na sisi tupate ile code ambayo inasoma Mama Health. Kwa hiyo ukimtumia yule mama ambaye tushamsajili, direct anajua kwamba hii message inatoka Mama Health, kuna kitu ambacho najifunza. Kingine, tunaomba tu wadau waweze kuungana na